Hali gani mtazamaji wa Wispoti TV, sie tumeshafika hapa Msimbazi na kubwa sasa tumekuja kuzungumza na wana Msimbazi kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya Simba Sports Club. Kuna pande mbili, kuna pande ya wanachama na kuna pande ya mwekezaji kwa maana ya Mohamed Dewji. Taarifa zilitoka na tuliwasikia baadhi ya wale wajumbe kutoka kwenye kamati ya bodi ya wakurugenzi wakizungumza kuhusiana na wao kuachia nafasi ambazo walikuwa nazo ndani ya Simba Sports. Lakini tulipata nafasi pia kuwasikia wajumbe ambao wanatoka kwa wanachama ambao walichaguliwa na wanachama na wao pia wakizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports. Mambo yanakuwa ni mkanganyiko, mambo yanakuwa ni mseto. Wapi wana Simba wakae? Hiyo ni njia panda ambayo tupo hapa kuwauliza. Wakae kwa upande wa wajumbe wao ambao wamewachagua au wakae upande wa mwekezaji Mohamed Dewji. Lakini naomba nisome hapa kile alichokiandika Mohamed Dewji. Anasema kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Huyo ni Mohamed Dewji. Lakini kupitia Insta story yake kuna picha moja aliiweka na kuweka kile kinyimbo cha kusema kuwa Simba Sports yeye hahami. Yaani kama mnahitaji Simba Sports Mo ang'oke, sio swala rahisi. Lakini kubwa ambalo lilizungumzwa ni kuhusiana na Mo kuidai Simba Sports, kwa sababu kuna kampuni mbili hapo ndani ya Simba. Kuna Simba Sports na kuna Simba Company Limited ambao hao wana share hisa 49 kwa 51. Sasa nipo kwa watu hapa ambao wao ndio wamiliki wa zile 51. Natamani kujua kinachoendelea wao kinawaweka katika hali ipi, na wao wamebaki njia panda kama wengi ambavyo wana maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na ile fedha ambao wao wenyewe walikiri kuwa tayari imeshaingizwa, lakini hivi sasa wanasema kwamba pesa haijaingizwa na mwekezaji anadai bilioni 20 itumike kama sehemu ya mtaji. Uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Langu jina ni Jafet Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV na hapa ni makao makuu ya klabu Msimbazi. Nipo na mzee Ramadhani pamoja na mzee Ngaona. Kama atakuwepo mwingine wa kuzungumza kwa kujenga hoja, atakaribishwa kupewa kipaza na kutoa ya kwake maoni kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Ramadhani, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwema mzee wangu.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Leo umekuwa mpole sana. Ni hizi taarifa zinazoendelea ndani ya Simba Sports zinakukosesha raha au kuna lingine mzee wangu?
Hapana, hapana. Mimi niko vizuri.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Taarifa umeisikia, tumeanza kwa kuyazungumza na kuyaelezea namna ambavyo yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports. Simba Sports ilionekana kuanza mfumo wa mabadiliko ya kuendesha timu kisasa zaidi, lakini ndio timu inaonekana kuwa ina mambo mengi ambayo yanaendelea chini ya carpet ambayo yanaidhoofisha Simba Sports. Nini ambacho umeona kuwa ni tatizo ndani ya Simba?
Mimi kilio changu kiko kwa mwenyekiti wetu Mangungu. Majukumu yamemshinda kwa sababu yeye ana 51%. Yeye ndo tunamtegemea sisi wanachama wapenzi wa Simba Sport, tunamtegemea yeye. Wao mimi kama kumbukumbu yangu inakuja, mnazungumzia bilioni 20. Bilioni 20 tuliona kwenye kamera, tuliona kwenye televisheni, mpaka walimleta katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, namkumbuka Ramadhani Kailima. Wanatuonesha kwamba bilioni 20 jamani tajiri kaweka. Sasa kama mwenyekiti kakaa kimya, ndio maana hata kuleta mkutano, hata kufanya nini. Haya, yeye njoo tuambie sisi wenye Simba yetu. Sisi wenye 51% mwenyekiti njoo. Ukikwama huko sasa utakaa peke yako, utapigana peke yako kule. Matokeo yake ndio haya. Anaambiwa mara kumetoka hivi, mara sina dai. Ataendelea kutuyumbisha. Yeye kama ameshindwa awaachie kila mzee dalali waje pale. Wako viongozi wanaweza, kusingetokea matatizo haya. Kilio changu siku zote ni mwenyekiti wetu, sisi ndio tunamtegemea yeye.
Kuwa mwenyekiti hakuwaweka wazi kuwa pesa haijawekwa au kuitisha mikutano kwa ajili ya kuzungumza changamoto ambazo zinaendelea ndani ya Simba Sports.
Yaani jambo kama haliendi kule, yeye arudi kwa sisi. Hawezi peke yake, kama mwenyekiti tumemchagua, hawezi akamaliza kila kitu. Anapokwama kule, kwa sababu yeye lazima wakutane wawili, bodi ya mwekezaji na yeye mwenyekiti wa wanachama. Kama hapaendi anarudi, jamani kuna hili na hili vipi? Tunampa ushauri. Au wajumbe ndo kabisa. Nikwambia hata mimi juzi wajumbe ndo wamefeli. Leo baada ya kuona mambo yamekwenda, waenda kuita press conference huko pembeni huko, ilikuwa hivi. Mbona wakusema siku zote? Mpaka waambie wanadaiwa ndo waenda kusemea pembeni. Eteni mkutano basi mje mtuambie. Waenda kukaa na waandishi wa habari pembeni huko, iko hivi si wanafiki hawa, wajiuzuru tu waondoke.
Hao wajumbe hao wameshindwa kumuongoza Mangungu, maana Mangungu tunamtupia mizigo yote. Hao ndio maana wakawepo wajumbe. Yaani wasaidizi wake.
Walizungumza kusema kuwa kuna mambo walikuwa wanayaweka sawa na walikuwa na usubiri muda wa kuyazungumza, na wameona muda sahihi sasa wa kuanza kuyazungumza ni huu ambao wao wamechagua kuyazungumza yale ambayo yapo ndani ya Simba Sports na nini hasa kinachoendelea, kwa sababu tulikuwa tufahamu kuwa Mo anaidai Simba.
Baada ya kuambiwa jiuzuru ndio anasema muda mwafaka. Maana sasa hivi papatu papatu wanaona wanachama huko wameshachachamaa, ndio wanatuambia kwamba muda mwafaka wa kusema wao huu. Wao waondoke. Mwaka wa pili karibu sasa tunakwenda vibaya. Tumeanza kuchechamaa, jamani ondokeni hapo tuchague watu wengine, ndio wanakuja sasa watuletea, wanakuja kutudanganya danganya kwamba tuone kumbe walikuwa wamebanwa huko. Wana muda. Ita vikao, ita mkutano uje utuambie. Sasa wameshaona tumeanza kupiga kelele, jamani jiuzuruni huko. Ndio wanaanza kusema kwamba kulikuwa kuna, mbona walikuwa wamejificha nayo? Kama kweli walikuwa wanaonewa huko, wanabanwa na mwekezaji, walitakiwa walete hizi habari. Sasa saizi tuko kwenye uchaguzi, sijui tunataka vitu gani. Timu imeshafanya vibaya, tunakujiandaa kwenda mashindano ya nani ya kafu. Wao ndio wanaanza migogoro. Maana yake wanataka Simba iendelee kuyumba. Wajumbe wanalizika na hiki kitu. Sisi hatuliziki.
Wakati wajumbe wakizungumza pale, nilisikia ile kauli ya neno la Simba nguvu moja ilikuwa haitambuliki kikatiba kuwa ni kauli mbiu ya Simba Sports. Nini ambacho kipo hapo? Tafsiri yake ni kuwa waliopita na waliopo walikosa weledi wa kuona kuwa kuna vitu vya kimsingi vinatakiwa vitambulike kikatiba pia.
Kauli mbiu sio uiandike kwenye nani, sio lazima uiandike kwenye katiba. Kauli mbiu ni neno ambalo kama kwenye siasa tunaweza kusema nini, ni kanuni. Kanuni inaweza ikatumika mwaka huu, mwakani ikatumika ingine. Kwa hiyo kauli mbiu ya Simba nguvu moja, mtu uende ukakae kweli kwenye kikao unazungumzia kauli mbiu haiko kwenye katiba. Bwana wewe. Si kauli mbiu sisi hata isipozungumzwa kauli mbiu Simba nguvu moja, sisi tunataka tushinde, sisi tunataka ushindi. Habari ya kauli mbiu ni maneno ambayo yanatumika, ni slogan tu hizo.
Sasa wakati ambao mnatakiwa kuijenga timu, timu inaonekana kubomoka. Msimu unaokuja wana Simba, nguvu itaendelea kuwepo ya kuitazama Simba Sports ikisaka matokeo. Aliyakuwa muda wa kujenga timu, Simba ndio inaonekana imepasuka pasuka vipande. Mwekezaji anasema hili, huku upande wa wanachama, wajumbe wa bodi wanazungumza, lakini mpaka sasa watu wanatamani kuisikia kauli ya mwenyekiti Murtaza Mangungu. Ni kipi hasa ambacho atakizungumza kwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports?
Mwekezaji na wanachama, sisi wote ni wanachama wa Simba Sport. Simba haina watu wawili, Simba ina Watanzania karibu zaidi ya bilioni 40 wanaoipenda Simba na ni wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba. Nafikiri huu mpasuko si mkubwa kiivo. Wazee wa Simba lazima waliingilie kati hili, kwa sababu sasa tunaenda kwenye kusajili. Tukianza kupandikiza huu mpasuko uwe ni mkubwa, maana yake watu hawatutakii mema. Wao kama wamelumbana kule ndani, wapo wazee wa Simba, wapo viongozi, wapo viongozi. Wao kwa nini size dakika za mwisho ndio wanatuletea hizi habari? Bwana Mangungu, njoo kwa wanachama, tupo huku, njoo kama umebanwa huko, njoo huku. Ita mkutano, wapo wazee wa Simba, waambie jamani, mimi huku nimekwama. Sasa wakikaa kimya, mnaenda kutafuta waandishi wa habari pembeni huko press conference, huku mwekezaji anasema hivi. Sasa ukisemea huko tunashindwa kuwaelewa. Lakini wazee wa Simba, ingilieni haraka ili jambo. Tunaenda kwenye usajili, tunataka timu yetu irudi kwenye mstari. Wazee wa Simba, mimi nawaambia wazee wangu wa Simba wako wengi, wanachama. Sasa bwana Mangungu bwana, wajumbe wake huyu mimi nashindwa kumuelewa kabisa. Kakaa kimya tu. Wajumbe wanaenda kutisha sijui nani press conference.
Kuna namna yote ambalo linawakosesha raha na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports kwa hivi sasa?
Sisi raha lazima tukose. Kwanza tumekosa ubingwa, tumeenda kuchukua nafasi ya tatu. Alafu baadaye hapo uongozi unaanza kuleta figisu figisu hizi ambazo manake kelele zinaongezeka. Hatuhitaji sisi kelele. Tutafakari kwanza baada ya nani, baada ya ligi kuisha, viongozi mbona hawajakaa kutupa tathmini? Tathmini hatujaambiwa kwamba jamani tumefikia hapa, jamani kuna hiki na hiki na hiki tulikwama, tunaomba mtusamee wanachama, lakini tunajipanga mwakani itakuwa hivi na hivi. Badala ya kutuletea haya wanaanza kuleta migogoro.
Huu ni mgogoro ambao unataka kutufanisha mwakani tena tuende hivyo hivyo. Viongozi wakae watathmini, watu waondoe mgogoro. Wazee wa Simba mimi nawaomba wazee wa Simba waingilie kati hii kelele. Huu mgogoro kwa kweli hauna afya. Kwa
Rai yako ni nini sasa kwa viongozi?
ala yangu ni kwamba warudi kwa wanachama. Hawa wazee waingilie kati mgogoro huu, waumalize mgogoro ili tuweze kusajili na timu yetu iende mbele. Mimi ushauri wangu ni kwamba wazee waingilie kati katika kelele hizi. Hilo ndio rai yangu, wazee waingilie kati. Hao wanasigana hawa. Wote wanachama, wote wapenzi wa Simba, lakini tatizo ni viongozi wetu. Wangekuwa wasikivu, wangerudi kwa wanachama, jamani kuna A B C D, wakapewa na wenyewe ushauri. Kama wajumbe wanashindwa kuwashauri, waje kwa wazee wa Simba, jamani kuna A B C D.
Mzee Gaona, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema mzee wangu.
Kwema kabisa, habari za asubuhi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, makucha salama.
Salama salimini, karibu.
Bana, kwa kuutunza muda wako, kwa sababu wanaona kidogo unachoropoka kuwahi majukumu. Ulisikia kile ambacho alikiongea CPA Issa Masud?
Mimi naungana naye. Mimi naungana naye, Masudi yuko sahihi. Mohamed anasema kwamba anaidai Simba, anaidai kivipi? Nafikiri watu wa Simba tulikuwa tumelala kutokana na ule ushindi wa miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo vitu vingi vya msingi tukawa tumesahau. Lakini kwa kiasi fulani ina maana kwamba Mo naye alikuwa anatuyumbisha na yeye ndo anachangia mpaka kufikia hapa.
Wenyewe wanakuambia kuwa kwenye nafasi yao wanaoshinikiza mwenyekiti Murtaza Mangungu ang'oke na wao wajumbe wapishe kwenye nafasi zao, wanakuambia ni swala ambalo si rahisi kama watu wanavyolizungumza. Wapo pale na wao wanahakikisha kuwa mifumo wanaiweka sawa. Hii mifumo ambayo imeanza mchakato wake toka 2018 mpaka hivi sasa haijakamilika. Wao wanadhani wana uwezo wa kumudu kukamilisha ile mifumo ambayo ndani ya Simba Sports imeonekana kuwa na kona kona nyingi mpaka hivi sasa.
Itategemea kwa jinsi walivyoanza na wapi wanajua wapitie, wapi watatue. Wao ndio wenye kuliweka hilo sawa. Sisi tunawategemea wao, wajumbe tuliowachagua.
Kwa hiyo bilioni 20 tuelewe vipi? Maana hao hao ambao leo wanazungumza kuwa haijawekwa ndio hao hao walizungumza kuwa bilioni 20 mwekezaji kaiweka.
Sasa hapo ndo wanatuyumbisha sisi kwa sababu sisi tumewateua na tumewaamini. Lakini kama wanayumba na wao, sisi pia wanatuweka njia panda, tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo sasa hivi hatuna cha kufanya, tunawategemea wao kwa sababu wao ndio wanatuwakilisha.
Pressure inazidi kuwa kubwa kwenye upande wa uongozi, pande si pande ya wanachama, si pande ya Mo kama mwekezaji. Lililopo swala sasa hivi ni tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, na kinachotakiwa ni wao kuzungumza lugha moja kama ambavyo Simba Sports husema kuwa wao ni nguvu moja, lakini nguvu moja haionekani hapa. Mambo yanaweza kuwa sawasawa kama ambavyo walizungumza nyuma kuwa Simba ya msimu ujao itakuwa Simba bora kweli kweli.
Mimi niwaombe tu watu wa Simba wenye Simba yao waingilie kati kuliweka sawa hili jambo, waweke pamoja ili wakae sawa, wasilumbane. Wakilumbana tutakwama, tutarudi yale yale ambayo yametutokea mwaka huu.
Mzee